Leo hii unaishi maisha ambayo si yako. Somebody say amen. Revelation chapter 3 verse 1. Revelation ni ufunuo wa Yohana.
Nasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba.
Na zile nyota saba.
Na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa.
Na yajua matendo yako, Praise God.
Amen.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Najua kwamba una jina lakini ushakufa. Si unapata kwamba kuna mtu anaishi tu katika dunia hii lakini nyota yake haipo. Na unajua kwamba ukosa nyota wewe ushaenda. Manake the kind of a life ambayo utakuwa unaishi si maisha yaliyo na uhai. Somebody say amen.
Amen.
Bwana Yesu sana.
Amen.
That is why unapata kwamba kuna watu wanalia, kuna watu wananung'unika kwamba mbona mimi tu, mbona mimi hali hii, mbona mimi sipati kazi, mbona hatuolewi, mbona kwangu pesa sipatikani. Why? Because hiyo walikunyang'anya nyota. Somebody say amen. Na wanakunyang'anya ukiwa umelala. Na these are the people ambaye Ezekiel anatuambia katika kitabu cha Ezekiel chapter 1, chapter 11 verse 1 to 7 kwamba kulikuwa na mtu ambaye alikuwa wamesimama kinyume na Waisraeli. Maana Mungu alipoinua Ezekiel katika ndoto akaona watu 25 ambao walikuwa wako kinyume na mji wa Yerusalemu. Maandiko wanasema kana kwamba na mmoja wao alikuwa anaitwa Esna. So unapata kwamba walikuwa wamesimama kinyume na Waisraeli, wakawa wanasema kwamba mji huu hautajengwa. Unapata kwamba katika area kuna watu tu ambao wameinuka katika area ambao wana control sehemu hiyo. Bwana Yesu sana.
Amen.
That is why unapata kuna area tu utapata tu mtu mmoja na ameinuka, lakini unapata kwamba ana control area hiyo yote. Mkitaka kitu mnaenda kwake. Mkitaka pesa hata mnaendanga mpaka mnakopa pesa. Na ukopa pesa unapata kwamba inaenda mpaka inakuwa kwamba mwezi mkalipa, unakuja kuchukuliwa kitu kwa boma. Ngapo washaona kitu kama hiyo? Na ni mtu tu wa area. Unapata ng'ombe inachukuliwa, shamba linakatwa kwa sababu hiyo. Unapata kwamba kuna ile madhabahu aliyoinua ambaye imekamata nyota ya hizo familia siku area hiyo, hawawezi wakainuka. Sababu sema Ezekiel chapter 11 verse 1 nasema namna gani?
Amen.
Nasema, tena roho ikaniinua ikanileta hata lango la upande wa mashariki wa nyumba ya Bwana lililoelekea upande wa mashariki. Na tazama, mahali pa kuingilia pa lango walikuweko watu 25.
Walikuweko watu 25.
Na katika hao nikamwona Yaazania mwana wa Azuri na Pelatia mwana wa Benaya, Nao ni wakuu wa watu.
Yaazania mwana wa Azuri na Pelatia mwana wa Benaya.
Akawaambia, mwanadamu, hawa ndio watu wale watungao uovu
Mwanadamu, watungao uovu
na kutoa mashauri mabaya ndani ya mji huu, wasemao, wakati wa kujenga nyumba si karibu, mji huu ni sufuria na sisi ni nyama.
Bwana Yesu sana. So nakuta kwamba these are the kind of people walikuwa wamesimama kinyume na mji wa Yerusalemu. Unapata kwamba katika area kuna watu ambao wanainua madhabahu ambaye inakalia nyota za watu. Bwana Yesu, Bwana Yesu sana. Na hawa ni watu ambao Ezekiel anaonyeshwa katika maono, maana alikumbwa na Roho Mtakatifu akabebwa mpaka akaona watu 25. Akajua katikati ya watu 25 alijua watu wawili peke yao. Hawa ni watu ambao waliokuwa wanatunga sheria za uovu ama wanatunga mambo maovu na kuweka mambo ya kuharibu mji, kwamba wakati wa kuujenga pato, yani wamewekewa speed governor Kama vile watu leo hii, kuna watu ambao unapata umewekewa kitu katika maisha, unapata kwamba hiyo nyota ilipochukuliwa sasa unapata kuinuka kwako ni shida, hata kujenga kwenu imekuwa ni shida. Ukiweka hata kazi haiendi, ukianzisha chochote hakisongi. Na Mungu akamwambia namna gani? Endelea pale.
Inasema 4, basi toa unabii juu yao.
Toa unabii juu yao.
E mwanadamu, toa unabii.
E mwanadamu,
Roho ya Bwana ikaniangukia, naye akaniambia, nena, Bwana asema hivi, munasema maneno hayo, enyi nyumba ya Israeli, maana mimi ninayajua yaingiayo katika mioyo yenyu.
Ache. Nena. Ache.
Mumewaongeza watu wenyu waliouawa ndani ya mji wenyu, nanyi mumezitaza njia kuu zake waliouawa. Basi Bwana Mungu asema hivi, watu wenyu waliouawa ambao mumewalaza katikati yake, hao ndio nyama hiyo, na mji huu ndio sufuria.
Ache.
Lakini nyinyi mtatolewa nje kutoka katikati yake. Nyinyi mumeuogopa upanga, nami nitauleta upanga juu yenu, asema Bwana Mungu. Amen.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Mstari wa 11.
11. Mji huu hautakuwa sufuria lenyu,
Mji huu hautakuwa sufuria kwenu,
wala nyinyi hamtakuwa nyama ndani yake. Nitawahukumu katika mpaka wa Israeli.
Bwana Yesu sana. So unapata kwamba Mungu alipochunguza kupitia kwa Ezekiel akajua vile watu hao walikuwa wamedharau mji huu, akasema kwamba haitawezekana. Naelewa kwamba there are two people ambao Ezekiel aliwafahamu, the rest 23 hakuweza kuwafahamu. So napata kwamba kuna watu ambao wanakuwa wameajiriwa tu, wamepewa contract ya kuwinda maisha ya watu, kuwinda nyota za watu, lakini Bwana akakataa. Nami nasema siku ya leo, chochote ambacho walifanya kinyume na maisha yako, leo hii wanakwenda kuondoka katika maisha yako. Lazima uishi maisha ambayo ni yako. Hiyo nyota walichukua watakwenda kurudisha. Hata kama umesema kwamba utaishi katika mji ambaye ni bure, boma lenu litakuwa bure, Bwana atakwenda kurekesha siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Ile nyota waliochukua, tunatuma malaika wa Bwana katika maeneo yao, lazima watakuachilia, lazima watakuachilia katika jina la Yesu Kristo. Nyota ya ndoa yako, nyota ya biashara, nyota ya kazi, nyota ya uongozi, nasema by fire, by force, the Lord will restore it in the mighty name of Jesus. My sister, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema. Ndoa yako inaanza kufitika tu kwa sababu ameipa nyota ya ndoa yako. Nasema twainuka katika ulimwengu wa kiroho, nasema wataachilia hawa walioachiliwa katika maisha yako, tunawatawanyisha kwa njia saba. Maana maandiko wanasema katika kitabu cha Deuteronomy chapter 28 verse 7, watakuja kwa njia moja, naye Bwana atawarejesha kwa njia saba. Waliotumwa katika boma lenu, nasema tunawarejesha, tunawarejesha katika jina la Yesu Kristo. Na wache kuhuzunika, siku ya leo ni siku yako. Bwana anarejesha nyota yako, Bwana anarejesha nyota yako. Pokea siku ya leo, pokea siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Praise God. Wengine ulisoma lakini unaangalia vile ulivyosoma, maisha unayoishi si yale tena. Wamejaribu kufanya ukarabati katika maisha yako ya elimu. Nasema kwamba wale kalamanzuri waliojaribu kufanya kinyume na maisha yako, wakachukua aidha kitabu wakaharibu, wakafunga nyota yako. Nasema kwamba by fire by force, we don't care ni wapi ambapo walikuweka, tunaenda kukiwa tumejiami. Inua mikono yako, sema ninaondoka sasa katika jina la Yesu Kristo. Mwanangu anakuachilia katika jina la Yesu Kristo. Tunatuma malaika wa Bwana, Jina la Yesu Kristo. Kizungu ulichosoma hakitaishia kwa jiko tu. Mimi nakataa kama mtu wa Mungu, ninakataa hiyo roho. Lazima makaratasi yako yakafanye kazi. Bidii uliyokuwa nayo ukisoma lazima uione katika maisha yako. Ile career uliyokuwa umepangia lazima utaiona mama, lazima utaiona mzee. Pokea mafuta ya kufunguliwa, pokea neema hiyo right now in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Na leo hii kuna watu wanalia, maana kuna watu ungelikuwa kwa ndoa yako na una kazi hiyo ambayo ulikuwa umesomea, haungekuwa na kilio leo hii. Unafika mahali mpaka unawaza maisha yako ya baadaye itakuwa namna gani. Nakwambia kilio hicho siku ya leo, na Bwana akisikie, nasema na Bwana akisikie, na Bwana akisikie. Na kama kuna watu unakuta kwamba walikuwa ndio wamepanga, wanapeleleza vile nyota yako inang'ara, wanaanza kuishima shima. Nasema na Bwana wapindue, alivyopindua wale ambao Herode alikuwa ametumwa, naye Bwana akapindue kwa sababu ya hii madhabahu. Maana kilichopatikana kwa madhabahu si cha kuchezewa na si cha kuguswa. Kilichopatikana kwa madhabahu lazima kiweze kuwa kiwe ni kitu ambacho kimelindwa. Na Bwana alinde nyota yako kama uko nayo siku ya leo. Inua mkono wako, nasema na Bwana akailinde katika jina la Yesu Kristo. Bwana akalinde nyota yako katika jina la Yesu Kristo. Bwana akalinde nyota ya kazi yako, ya biashara yako, akailinda, akailinda, akailinde katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu sana. Maanake wengine unapata.